Elezea vizuri. Sema amen. Na funika macho yako tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao umetupa. Sema nasi kila ambacho umekikusudia. Nasi Bwana tuko tayari kusikia kutoka kwako. E Mungu, ukatufundishe. Nitumie mtoto wako kunena kila ambacho umekikusudia katika ufahamu na hekima na maarifa yatokayo kwako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigia tena Bwana makofi na vigelegele. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema msaada wa Mungu kwa wanaopitia changamoto za kiuchumi. Msaada wa Mungu kwa wanaopitia changamoto za kiuchumi. Na jana asubuhi tulianza kutazama somo hili kwa kuangalia mambo machache, na tulisema mambo mawili. Na jambo la kwanza nikakwambia kuna uhusiano mkubwa sana katika ulimwengu wa roho kati ya mabadiliko ya majira na nyakati na hali yako ya kiuchumi. Kuna uhusiano mkubwa sana katika ulimwengu wa roho kati ya mabadiliko ya majira na nyakati na hali yako ya kiuchumi. Na tulisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 mpaka wa 14. Tukaona namna ambavyo Biblia anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Na unaona huyu mfalme alipoinuka, ule mstari wa 10 anasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Na nikakueleza ukisoma habari ya wana wa Israeli unaona walipita kwenye nyakati mbalimbali za kimaisha. Na nilikueleza walipoingia Misri, ndugu yao ambaye anaitwa Yusufu alikuwa na cheo. Na walipoingia Misri kulikuwa na mfalme mwingine anayemjua Yusufu, au kulikuwa na Farao mwingine ambaye alimpa cheo Yusufu. Na unaona haya majira na hizi nyakati zilienda kuanzia kitabu cha Mwanzo na zikaishia kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7. Na tulisoma jana, Biblia anasema na wana wa Israeli, Kutoka 1 mstari wa 7 anasema na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka na nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Kwa hiyo unaona kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, walipoingia kwenye nchi ya Misri walipata neema ya kukaa Gosheni. Na walipopata neema ya kukaa Gosheni, Biblia inasema walipata mali hapo na wakaongezeka na wakazidi kuwa wengi na wakaendelea kuwa na nguvu. Na wameenda kitabu cha Mwanzo mpaka ile sura ya 50, Mwanzo 50, na kitabu cha Mwanzo kikaisha, wakaingia kitabu cha Kutoka. Kutoka 1 sura ya kwanza mstari wa 7 ndio nyakati za kufanikiwa kiuchumi ziliishia kwenye mstari wa 7. Na ulipoanza mstari wa 8, baada ya kuingia mfalme mpya asiyemjua Yusufu, kukatokea mabadiliko ya majira na nyakati. Na haya mabadiliko yalipotokea, yakaja na mabadiliko ya kiuchumi kwenye maisha yao. Na ukisoma kuanzia hapa, walipita mahali pagumu sana kiuchumi. Lakini kitu kimoja ambacho kinatusukuma na mpaka tunajifunza habari zao ni kwamba kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na ndivyo walivyozidi kuenea. Manake neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Kwa hiyo katikati ya mabadiliko, neema ya Mungu bado ilikuwa juu yao na walizidi kuongezeka. Wanaonielewa hapo wangesema amen. Na mimi nakuombea katikati ya mabadiliko, neema ya Mungu isipungue juu ya maisha yako. Wanaonielewa hapo wangesema amen.
Pigia tena Bwana makofi na vigelegele. Na jambo la pili tukasema katika haya mabadiliko ya majira na nyakati, adui ana kawaida ya kuwakwamisha watu kiuchumi kwa akili. Katika haya mabadiliko ya majira na nyakati, adui ana kawaida ya kuwakwamisha watu kiuchumi kwa akili. Fungua pamoja nami tena tusome hapa asubuhi kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 10, tusome wote kwa sauti alafu tuweze kuendelea tena. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Tunaomba mtumishi utupe kwenye screen pale. Kama tunaona wote tuseme amen. Haya, tusome kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Sema na tuwatendee kwa akili. Sema na tuwatendee kwa akili. Sasa kwa wale mnaoandika, andika kutendewa kwa akili. Kutendewa kwa akili maana yake. Kutendewa kwa akili maana yake. Kutendewa kwa akili maana yake ni kutumia mbinu ambazo zitakukwamisha kimaisha bila wewe kujua. Ni kutumia mbinu ambazo zitakukwamisha kimaisha bila wewe kujua, au kutumia njia au mambo ambayo pamoja na kwamba yanakukwamisha utayaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo adui atatumia njia au mambo ambayo pamoja na kwamba yanakukwamisha bado utaona ni mambo ya kawaida. Na nimekuwa nikikusemesha ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kuna mbinu ambazo adui akizitumia lazima tu utashtuka na utaanza kuomba. Lakini adui anaijua Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kwa sababu alikuwa ni malaika na alikuwa na kitengo cha sifa. Kwa hiyo mistari yote ya Biblia anaifahamu. Bwana asifiwe. Na shida ya upendo, walio wengi wanaomba lakini hawana mtaji wa maarifa au mtaji wa neno la Mungu ndani yao. Lakini shetani kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo amesoma hiyo Biblia, anaifahamu. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo akizitumia anajua kabisa kwamba utazifahamu na lazima utapambana. Lakini kuna mambo akianza kuyatumia kukwamisha maisha yako, utayaona ni mambo ya kawaida na utayapuzia. Lakini kwa kadiri unavyoendelea kupuzia, ndivyo maisha yako yanavyozidi kudidimia siku hadi siku. Kwa hiyo anaposema na tuwatendee kwa akili, maana yake tutumie mbinu ambazo tutawakwamisha kimaisha bila wao kujua. Na kuna watu wengi ambao wanashtuka kwenye maisha, tayari maisha yao yameshaharibika. Wanashtuka kimaisha, tayari wameshakwama mahali pakubwa sana, alafu ndio wanaanza kuelewa ya kwamba oh, kumbe alikuwa ni shetani au ni adui aliyenitendea kwa akili. Na kwa kweli kuna watu wengi ambao tunatembea, lakini katika ulimwengu wa roho tumetendewa kwa akili na umekwamishwa kwa akili. Na unisikilize, takusaidia. Alipoingia huyu Farao kutawala Misri asiyemjua Yusufu, na akaona namna ambavyo hawa watu wanaongezeka na wanazidi kuwa na nguvu, akaitisha kikao cha dharura. Na alipoitisha kikao cha dharura, nina uhakika alikuwa na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mpaka wajumbe wa nyumba kumi, wote walihudhuria kwenye kile kikao. Na agenda waliokuwa nayo ni agenda ya dharura ya kwamba tunawezaje kuwakwamisha kimaisha hawa watu ili wasije wakaongezeka kimaisha. Na wakiwa kwenye kile kikao cha dharura, kuna mjumbe mmoja alinyosha mkono akamwambia Farao ya kwamba tukienda na upanga tukaanza kuwachinja watatushtukia mapema. Mimi nafikiri tuwatendee kwa akili ili wasije wakaongezeka. Na alipotoa hiyo hoja, watu wote wakapiga makofi, Wakaunga mkono hoja. Sasa akauliza tunawatendeaje kwa akili? Ukisoma hapa utaona agenda ya kwanza kabisa, agenda ya kwanza, mjumbe mmoja alinyosha mkono akasema, katika kuwatendea kwa akili, mimi naona tuwape kazi ngumu, ili kwamba wakiamka asubuhi waende kufyatua matofali. Na tunafahamu kazi ya kufyatua matofali ni kazi ambayo inahusisha kuinama, inahusisha mgongo. Sema amen. Kwa hiyo tuwape kazi ngumu, na uwe na uhakika wakienda kuanzia asubuhi mpaka jioni wameinama wanafyatua matofali, wakirudi nyumbani wale walioko kwenye ndoa hawana uwezo tena wa kufanya maombi ya usiku. Kwa hiyo watafika tu watalala, na saa nyingine wanaweza wakalala na viatu, hawajaimba tenzi za rohoni. Sema amen. Kama mmenielewa nipigie Bwana makofi na vigelegele. Mimi si kama mmenielewa nilichosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakirudi nyumbani wamechoka. Hata mama akianzisha tenzi za rohoni au baba akianzisha tenzi za rohoni, mama amechoka. Kwa nini? Amefyatua matofali kuanzia asubuhi. Au mama akianzisha wimbo wa tenzi za moyoni, sema amen, baba amechoka na hawezi kuendelea na huo wimbo. Na ilikuwa ni mbinu ambayo wakija nyumbani wamechoka, hawawezi kuomba, hawawezi kufanya sala ya usiku. Kwa hiyo akifika wanalala. Lakini Biblia naisoma inasema ya kwamba neema ya Bwana ilikuwa juu yao. Haleluya. Kwa hiyo hata kama wamechoka, wakipata hata nafasi ya kuimba pambio hata la dakika mbili, oh, mambo yanaitika. Sema amen. Ngempigia Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo baada ya muda Farao akashangaa, kila mwanamke wa Kiebrania tumbo liko mbele, anatembea yuko hivi. Wakajiuliza, hawa jamaa wana roho ya namna gani? Pamoja na uchovu wote, pamoja na uchovu wote, wamewezaje kufanya maombi? Lakini Farao alisahau ya kwamba katika haya mabadiliko bado neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Na mimi nakuombea neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Nasema neema ya Bwana iwe juu ya biashara yako. Neema ya Bwana iwe juu ya kazi yako. Wako wapo wanaopokea neema ya Bwana hapa? Wakifunga mlango huu, Yesu akufungulie milango mingine saba. Wakiziba neema mlango huu, Yesu akufungulie milango mingine saba. Wanaopokea neema asubuhi ya leo wangemshangilia Bwana makofi na vigelegele. Wakijua wamekukwamisha watashanga bado unatembea. Wakikuuliza waambie neema ya Bwana. Wako wapo watu wa neema ya Bwana? Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Nasema pokea neema kwenye biashara yako, pokea neema. Wanaopokea hapa sema amen, sema amina, sema ehe. Mbinu ya kwanza iliposhindwa, kila mtaa wakipita mwanamke wa Kiebrania anakula ndimu na anakula na udongo. Wanajiuliza, hawa jamaa, hawa jamaa, hawa jamaa, COVID hiyo hiyo imeua mataifa mengine. COVID hiyo hiyo imesababisha wengine wamefunga biashara, lakini COVID hiyo hiyo Tanzania. Haleluya! Wako wapi watu wanaonielewa hapa? COVID hiyo hiyo wengine wamefunga biashara. COVID hiyo hiyo Kariakoo kuna wafanya biashara wako kwenye madhabahu, wakitoka hapa wanaenda kufungua biashara zao. Nasema pokea neema ya Bwana. Wanaopokea hapa sema amen. Sema amina kwa makofi na vigelegele. Sasa hiyo mbinu iliposhindwa, wakasema okay, si wameweza kubeba mimba, sasa tuwasubiri. Sawa, wanaenda leba. Sawa, wanaenda leba. Na wale ambao umewahi kupeleka mtu leba unaelewa, ukifika pale leba wanamchukua wanaenda naye.
Alafu anakuambia subiri nje. Tunaenda sawa? Sasa angalia, Farao alienda kuzungumza na wazalisha, akawaambia hivi, mnapoona mwanamke wa Kiebrania anazaa, ikiwa ni mtoto wa kiume muweni, lakini kama ni mtoto wa kike na aishi. Na nataka nikuoneshe hapa, alikuwa na lengo la kuwatendea kwa akili. Maana yake nini? Mmembeba mwanamke mnampeleka leba kujifungua, anaenda kule leba anazaa katoto kazuri kabisa, ka handsome boy kama mtumishi wa Bwana, sema amen. Kwa hiyo amezaa ka baby boy kana weusi kama wa kwangu, sema amen. Anapua kama ya kwangu, sema amina. Lakini ile tu amezaliwa, wale wazalisha wanaenda wananyonga, alafu wakishaua. Sasa hakuna mwanamke yote anapozaa anazaa akiwa anacheka, anazaa kwenye maumivu. Kwa hiyo mtoto anatoka tu, wale manesi wananyonga, alafu anakuambia mama, samahani, kazi ya Mungu haina makosa, umezaa katoto kazuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya Mungu amekapenda zaidi. Alafu wanakuja nje, mmemsubiria mama yuko leba, ndugu ni hawa sasa, sema amen. Yani ndugu ni hawa. Yule mzalisha anakuja anaambia, jamani, samahanini, ndugu yenu amejifungua salama kabisa, lakini imekuwa ni bahati mbaya, kazi ya Mungu haina makosa. Sasa cheki, hawa wakitoka hapa wataanza kuwaeleza na ndugu zao ya kwamba jamani, ndugu yetu alikuwa amezaa, lakini imekuwa ni bahati mbaya. Sasa hakuna mtu anafahamu kilichofanyika huku leba, ya kwamba alijifungua salama lakini wamenyonga. Hakuna mtu anafahamu. Lakini nataka nikueleze, haya mabadiliko yanapotokea, omba sana neema ya Bwana iwe juu yako. Wanaonielewa wangesema amen. Nasema omba sana neema ya Bwana iwe juu yako. Unasema kwa nini? Kwa sababu Biblia anasema hawa wanawake wa Kiebrania walikuwa sio kama wanawake wa Kimisri. Yaani mwanamke wa Kiebrania akiwa na uchungu, Nesi anasema mama, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, vumilia kidogo. Ile anamaliza kumzalisha mwanamke wa Kimisri, akienda kwa mwanamke wa Kiebrania ameshazaa siku nyingi na ameshaanza kunyonyesha na katoto kake, nyamanza mwanangu, anabembeleza, ananyonyesha. Na wakarudisha taarifa ya kwamba Watanzania sio kama Marekani, Watanzania sio kama Kenya. Aya. Watanzania wa Kariakoo sio kama wako wapo wafanya biashara wa Kariakoo wanaosema kabla biashara haijafa wakute imeshaongezeka, kabla biashara haijafungwa wakute imeshachanua. Sema amen. Nasema pokea. Wanaopokea hapa wangempigia Jehova makofi na vigelegele. Biashara yako sema haitakufa. Nasema biashara yako, sema kwa sauti, haitakufa biashara yako. Sasa mwangalie mwenzako anavyosema. Kuna mtu anasema haitakufa. Sema kwa sauti ya imani, maana neema ya Bwana iko juu yako. Nasema biashara yako, uchumi wako, maisha yako, pigia Yesu makofi na vigelegele. Haya. Wakati wenzako wanafunga duka, la kwako likachanue. Wakati wenzako wanaishiwa, wewe ukaongezeke, maana neema ya Bwana. Haya. Wakikuuliza unatumia uchawi gani, waambie neema ya Jehova iko juu yangu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Watumishi wa Bwana wanasema huduma yako itakufa kesho, wanashangaa umechanua. Wakikuuliza una uchawi gani, waambie neema. Haya. Wako wapi watu wa neema ya Bwana? Nione mabinti hapa wenye neema ya Bwana. Wako wapi wa mama wenye neema ya Bwana? Wa baba wenye neema? Nasema pokea, Wanaopokea hapa sema amen. Hayo makofi hayatoshi. Nasema hayo makofi hayatoshi. Neema ya Jehova iwe juu yako. Neema ya Jehova iwe juu ya biashara yako. Neema ya Bwana, sema amen. Sema amina kama unanielewa. Sema amen. Wako wapi watu wa Kariakoo wanaopokea neema hapa? Wako wapi watu wa Kariakoo wanaopokea neema? Acha nitabiri asubuhi ya leo. Acha nitabiri asubuhi ya leo. Wakati wenzako wanafunga maduka yao, wewe uende na Dubai ukalete mzigo, uende na kimataifa, uwe mfanya biashara wa kimataifa. Wakikuuliza waambie neema ya madhabahu ya Kariakoo imenisaidia. Sema amen. Aya. Wanaonielewa hapa wangempigia Jehova makofi na vigelegele. Sema neema. Sema kwa sauti neema. Sema kwa sauti neema. Ngeukie mwenzako mwambie jirani. Mwambie kwa sauti jirani, sina uchawi wa Kalumanzila, wa Kigoma, wa Tanga, nilicho nacho ni neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana. My brother, nilicho nacho ni neema. Watumishi wa Bwana, nilicho nacho ni neema. Haleluya! Wakiona unauza sana, waambie ni neema ya Bwana. Nione watu wenye neema hapa, aliyekaa achana naye. Watu wenye neema. Aya. Hey! Ningeona washindi hapa. Hebu sema neema. Sema neema. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi. Waambie watu wawili watatu, nilicho nacho ni neema. Nilicho nacho ni neema. Nilicho nacho. Aya. Baba mchungaji, nilicho nacho ni neema. Watumishi wa Bwana, nilicho nacho ni neema. Wenye neema, sema amen. Neema ya kuzaa sana. Sema neema ya kuzaa sana. Usiseme kama unanong'ona, sema na shetani asikie. Neema ya kuzaa sana. Sema neema ya kuzaa sana. Sema neema ya kuzaa sana. Sema neema ya kuzaa sana. Na mimi acha nikutabirie, kati ya mwaka ambao utazaa sana ni mwaka wa COVID ya awamu ya tatu. Ukazae sana. Haya. Ningeona watu wanaonielewa wanaosema naenda kuzaa sana. My brother, ukazae sana. Mama yangu ukazae sana. Haya. Sema napokea. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Nasema pokea. Wanaopokea hapa sema amen. Haya. Nione wanaozaa sana, wanasubiri kufa kwa biashara yako, waambie hamtaona biashara ikifa. Ninazaa. Sema sana, ninazaa. Hey, sema amen. KARIAKOO sema amen. KARIAKOO sema amen. Sema ehe. Sema kwa sauti ehe. Tena COVID ya tatu tunataka tuombe. Ukienda kuzaa uzae mapacha mapacha watatu watatu. Hizo amina hazitoshi. Hizo amina hazitoshi. Sema ehe. Wakimuua Kurwa bado una Doto. Wakimuua Doto bado una Kurwa. Hebu sema neema ya kuzaa sana.
Sema neema ya kuzaa sana. Sema haya ya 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 ya. Wangapi wanapokea neema ya kuzaa sana? Nasema pokea. Ningeona washindi hapa wanaosema ninamuona mdogo wake na Isaka. Nasema pokea, ukazae sana pamoja na barakoa, ukazae sana, ukazae sana, ukazae. Aya ya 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 ya. Wanaozaa sana sema amen. Hey, ukazae sana, ukazae sana. Waambie watu wawili watatu, ukazae sana. Tafuta watu wawili watatu, waambie ukazae sana, ukazae sana. Hey, watabirie watu wawili watatu, waambie ukazae sana, ukazae. Sema sana. Nasema ukazae. Bado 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 sijasikia sauti. Nasema ukazae. Ngeweka na makofi na vigeregere. Haleluya! Haleluya! Natangaza neema ya Jehova. Waliloga biashara yako, neema ya Bwana ikashinde wa uchawi. Walikuloga wakaiba nyota yako, neema ya Bwana ikarudisha hiyo nyota. Na mwezi wa 8 ukazae. Nasema ukazae. Sema sana kwa sauti. Nasema ukazae. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Yaani nachukia wale watu nikazae sana. Tangaza, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Na si kila asemaye Bwana Bwana. Mwangalie uliyekaa naye kwanza, hafurahii. Mwangalie usoni. Mwangalie, na ukiona hakuangalii uwe mwelewa. Kwa hiyo unapotangaza kwamba nikazae sana, yani sema mpaka umkele. Haleluya! Sema naenda kuzaa sana. Sema naenda kuzaa sana. Nikisema mwezi wa 8, sema nazaa sana. Mwezi wa 8. Nasema mwezi wa 8. Biashara yako, mifugo yako, uchumi wako, sema nikazae sana. Haya ya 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 ya. Wakikuuliza waambie nina neema ya Jehova, sina uchawi wala sina uganga, nilicho nacho ni neema. Nasema pokea. Wanaopokea hapa sema amen. Haya ya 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 ya. Na waona wamama wa Kariakoo wakizaa sana, na waona vijana wa Kariakoo wakizaa sana, na waona wababa wa Kariakoo wakizaa sana. Nasema pokea. Wanaopokea hapa sema amen.